Wazo la msingi ni sio lazima kuoa, sio lazima kuolewa. Kwa kina baba, kumbe unaweza ukamzalisha mama ukatoa matumizi tu, na huyu mama na mwanaye wakaendelea kujijua huko. Lakini kwa kina mama pia, kumbe sio lazima kuoa, unaweza ukazaa tu na baadaye ukaendelea kulea mwanao. Kwa hiyo pia harakati hizi pia zinaumiza sana familia.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi maalum siku hii ya leo, tukiwa tunaangazia masuala mazima ya maadili katika familia, na siko peke yangu, niko na mtaalam na mtafiti wa masuala ya maadili hapa Tanzania, anaitwa Lubunga Kakozi, ndiye ambaye tutakayezungumza naye siku hii ya leo. Yapo mengi ambayo tunatamani kufahamu kutoka kwake kuhusiana na namna ambavyo jamii yetu ya Kitanzania inapaswa kuishi kwa kuzingatia maadili mema ambayo mwisho wa siku ndiyo ambayo tunayotegemea katika kuitafuta dunia ambayo itakuwa ni mahali salama pa kuishi. Bila maadili hakuna jamii iliyostaarabika. Kumbe ndivyo ninavyomwalika Lubunga Kakozi tuweze kuzungumza naye siku hii ya leo, na kwa kuanza tu nitatamani kusikia kutoka kwake ni mzazi wa jinsia gani ambaye anawajibika moja kwa moja na malezi ya mtoto. Karibu sana Lubunga Kakozi.
Kwa baadhi, mzazi wa jinsia ya kike ndiye anayepaswa kubeba majukumu ya kuilea familia. Lakini pia kwa wengine, mzazi wa jinsia ya kiume, yaani baba, ndiye ambaye anachukuliwa kuwa na nafasi kubwa ya kuilea familia. Lakini hasa kulea familia kunahusisha mambo gani hasa? Kulea familia kunahusisha kutoa elimu, kutegemeza, kutoa miongozo, kutoa maelekezo, kusahihisha, kuhakikisha usalama, lakini pia na kuwepo, yani kuwa pale muda wote kuiangalia familia. Sasa ukiangalia mambo hayo utapata majibu ya moja kwa moja kwamba wazazi wa jinsia zote mbili wana jukumu la kuilea familia, kwa maana ya kuwafundisha watoto, lakini pia wao kwa wao kama wenza, kutegemeza familia, lakini pia kuilinda familia, kuhakikisha usalama wa familia na kuwepo pale muda wote kutoa uangalizi na mahitaji yote yanayohitajika.
Na ni kwa kiasi gani sasa wazazi wanashiriki kutekeleza jukumu la malezi ya familia?
Kwa sasa ushiriki wa wazazi katika malezi ya familia umepungua kutokana na mambo mbalimbali zikiwemo pilikapilika za maisha, lakini pia changamoto za jamii, masuala ya teknolojia pia yamewaondoa wazazi katika nafasi ile ya kuilea familia na hivyo kuacha nafasi kwa watu wengine. Kwa mfano mimi ni mwalimu, tunapata kesi ambazo nakuta mtoto amekuja hajaandaliwa na mzazi hafahamu kabisa. Katika kufuatilizia, ukimuulizia mtoto, mtoto anakuambia ukweli, anakuambia mimi sijakutana na baba, sijakutana na mama. Nakuta aliyemwandaa anayemwangalia muda wote ni mdada wa kazi au kaka wa kazi. Na ukimpigia mzazi, mzazi anakupa majibu kuwa mtoto ameandaliwa, lakini ukimpa ushahidi kwamba niko naye hapa, tazama 1, 2, 3, nimekutana naye hajaswaki hata hajalipiwa ada, ndio mzazi anakiri sasa kwamba anayemwangalia ni mtu fulani. Kwa hiyo kwa sasa nafasi ile ya mzazi kumwangalia mtoto katika malezi, jukumu zima la malezi imepungua, ushiriki wa wazazi umepungua ukilinganisha na miaka ya nyuma ambapo mzazi alikuwa anachukua jukumu kwa ujumla wake na nafasi ndogo ilikuwa inaachwa kwa watu wengine ambao labda ni ndugu wa karibu au hawa wasaidizi.
Kakozi, wakati unazungumza kuhusiana na nafasi ya ushiriki kwenye malezi ya mzazi, nimegundua kwamba Hata tukiwa tunaenda kwenye changamoto, tutagundua kwamba miongoni mwa sababu ambazo umezigusa tayari kwenye nafasi ya ushiriki wa wazazi katika malezi ya mtoto, unaweza kukuta pia miongoni mwa sababu ambazo ulizozitaja zinaingia kwenye changamoto. Lakini natamani nikupeleke hapo pia uniambie ni changamoto ipi ambayo inawakumba wazazi hao wote wawili hasa katika swala zima la malezi,
Changamoto kubwa nadhani kadiri ya kujifunza, changamoto kubwa tuliyokumbana nayo ni kuangaliana, kutazamana. Sasa hivi wazazi hawa wenza wawili ambao wanaingia katika jukumu hili la kuilea familia wanaangaliana na hivyo kumbe kutegeana, tofauti na huko nyuma ambapo miaka ya nyuma wazazi walikuwa wanaitazama hasa familia ile ambayo imewafanya waunganike pamoja ili kuweza kuilea. Na kwa hivyo malengo yao yote yalikuwa ya kuitegemeza familia. Watafanya kazi ili kuitegemeza familia, watajadili na kukubaliana mambo na hasa upande wa uwekezaji na kadhalika ili kuitegemeza familia, tofauti na sasa hivi ambapo wanaangaliana sasa, huyu amefanya nini na mimi nifanye au nisifanye, nirudishie, nilipize au nisilipize na kadhalika. Sasa ndio sababu ya migongano mingi ambayo tunaiona sasa hivi. Kama lengo lingebaki katika kuitazama familia, kuangalia watoto hawa, kumwangalia mwenza, kumtegemeza, kumlinda, nadhani hizi changamoto zingepungua au zingekuwa chache sana.
na ni kipi kichocheo cha changamoto hizo? Ni nini hasa kinachochochea changamoto hizo?
Mambo yanayochochea changamoto hizo ni mengi kidogo. Jambo la kwanza ambalo tumeliona mara nyingi likijirudia ni ubinafsi. Ubinafsi kwa wanandoa umechukua hatamu sasa hivi. Nilialikwa mahali kuzungumza na akina mama, nikawaambia sasa hivi wamekuwa binafsi. Mwanzoni walishangaa, lakini baadaye nilivyojieleza kwa mapana wakaanza kukubaliana na mimi. Mwanzoni walikaa kimya, lakini nikawaambia ubinafsi umechukua hatamu. Wanandoa hawa wanafikia mpaka kuibiana. Wanandoa wanaingizana katika madeni. Basi baada ya mimi kujaribu kujieleza, wakaniambia ni kweli, wakakiri. Nakuta mama anatoa matumizi, makadirio ya matumizi makubwa ili aweze kubakisha kiasi, apate cha juu.
Cha juu.
Lakini pia mama huyo unakuta amekopa huko, baba hajui, au baba amekopa huko, mama hajui. Mama anashangaa tu baba anadaiwa. Ama naambiwa bwana, inabidi tumlipe fulani, tulikopa fedha yake. Sasa mbona hukuniambia? Baba anatafuta majibu. Bana, unajua wakati ule ulivyotakiwa kusafiri au wakati ule tulivyokuwa na msiba hapa ilibidi nikope, lakini kumbe walipaswa kukubaliana, kuwekana wazi. Juzi juzi eneo langu kule Kibaha kulikuwa na kesi, baba kauawa na wakopeshaji wa Oya kwa deni alilochukua mama bila baba kujua. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ubinafsi unachukua nafasi kubwa, lakini ubinafsi huo huo pia unatupeleka kwenye visasi. Kuna makosa ambayo yanafanyika ya kibinadamu, lakini kuliko kuitazama familia na kukosoana, kusahihishana, kurudi kwenye mstari, wazo linalokuja moja kwa moja akilini ni kulipiza kisasi. Sasa unakuta lile lengo kuu la kuja pamoja, kuunganika kwa ajili ya kuilea familia linapotea hapo. Na mambo mengine yanayofanana na hayo. Sasa hivi wanandoa wanapata fursa wengi, unakuta wameajiriwa au wamejiajiri, lakini hawawekani wazi katika vipato vyao. Kichocheo kingine ni harakati. Ndoa ni taasisi ya msingi kabisa Chanzo cha taasisi nyingine zote, lakini sasa inagombezwa sana, inapiganishwa sana isiweze kustawi familia. Sasa harakati hizi zimetoka katika jamii na zinaishambulia sasa familia na kwa namna ya pekee ndoa, ili isiweze kustawi. Na mafundisho ni mengi huko duniani, huko kwenye mitandao mafundisho ni mengi. Wazo la msingi ni sio lazima kuoa, sio lazima kuolewa. Kwa kina baba, kumbe unaweza ukamzalisha mama ukatoa matumizi tu, na huyu mama na mwanaye wakaendelea kujijua huko. Lakini kwa kina mama pia, kumbe sio lazima kuoa, unaweza ukazaa tu na baadaye ukaendelea kulea mwanao. Kwa hiyo pia harakati hizi pia zinaumiza sana familia, na kama wanafamilia hawapo imara, hawa wenza wanapopokea yale mafundisho kama dodoki, yanafikia kupoteza mwelekeo wa familia. Pamoja na vichocheo hivyo, pia yapo matumizi ya vipakatilishi, ambapo ni pamoja na simu na kompyuta. Hivi navyo vimechukua nafasi kubwa katika kuchochea changamoto katika malezi, ambapo kwa sasa tunaona wazazi wengi hawenza wa ndoa wako bizi muda mrefu kutumia simu au kompyuta. Inawezekana kweli ni kutokana na majukumu ya kazi, labda kwenye biashara huko, lakini pia ofisini. Ila sasa sio kila message iliyotumwa kwa WhatsApp kwenye kila group, sijui la shule ya msingi, sekondari, inabidi ujibu na kadhalika. Matumizi ya vipakatilishi yameshasababisha changamoto kubwa, ikiwemo mpaka vifo kwa wenzetu huko. Sasa kwetu sisi tumedakia hilo, sasa linatuathiri. Na wataalamu wengi wamezungumzia namna ambavyo matumizi ya vifaa hivi yameleta migogoro kwenye ndoa, lakini mimi nataka kuzungumzia namna ambavyo vimechangia kumwondoa mzazi katika kusimamia majukumu yake. Mwaka 2007 kwa mfano, kule Brazili kuna mama ambaye mwanaye alifariki kwa njaa na utapiamlo, lakini watu walipofuatilizia walikuta ametumia masaa 20 siku hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa na kwetu huku sio vyema kufikia hatua hiyo. Mtoto anajisaidia hapo au anahitaji usaidizi, mama uko bizi na simu, unamwelekeza dada tumwangalie mwenzio. Basi hiyo inaondoa wazazi kwenye mstari wa kusimamia majukumu yao ya malezi, ambayo ni changamoto pia kwa sasa. Na lingine ambalo ni kichocheo cha changamoto hii ni kampeni. Kwa wanandoa ambao sio imara, wanatumia nafasi hiyo kuanzisha kampeni pale pale kwenye familia. Mama anamwaminisha mtoto kuwa baba hafai, amewatelekeza, hatoi mahitaji. Lakini pia baba anamwaminisha mtoto hivyo kuwa mama ni mbaya, hafai, hawezi kusimama kuifundisha familia na kadhalika. Na ndugu na marafiki wanaamini kuwa huyu mwenza mwingine ni mbaya. Kwa kampeni kama hizo na kuwa vichocheo vya changamoto katika ustawi na ukuaji wa familia, na maadili kwa kiasi kikubwa ya familia yanapotea kabisa.
Na ni yapi sasa madhara yatokanayo na changamoto hiyo pamoja na vichocheo vyake?
Madhara yatokanayo na changamoto hizo, naamini changamoto hiyo na vichocheo vyake, ndugu Isaac, ni pamoja na migogoro. Vichocheo hivi vinaposhika hatamu katika ndoa na kupoteza mwelekeo, migogoro inaibuka, inaanza. Kuna migogoro binafsi ambayo tunaiona kwa wale wenza wa ndoa, lakini pia kuna migogoro ya kifedha ambayo ipo. Kunakuwa na ugomvi katika swala zima la matumizi na Lakini pia kunakuwa na migogoro ya, tumesema migogoro ya kiuchumi, migogoro ya kifedha, lakini pia migogoro ya kibinafsi na mambo mengine kama hayo.
Na sasa Kakozi, ni upi mtazamo wako kama mtaalamu wa utafiti kwenye masuala ya maadili?
Mimi mtazamo wangu na ushauri wangu hasa kwa wanandoa ambao hawa ndio wanaitegemeza familia na kutoa mwongozo na mwelekeo wa familia, ni kwamba warudi na kuiangalia familia ile ambayo imewaleta pamoja katika muunganiko huo, na jitihada zao zote na mapambano yao yote yalenge kuisitawisha familia na kuipa mwongozo ambao ni chanya kwa ustawi wa jamii zetu pia. Maanake hao watoto ndio jamii ya kesho. Sasa ili tusipoteze mwelekeo, future isiwe mbaya kwa watoto, ni vyema wazazi wakasimama kidete katika kuitegemeza familia kwanza, kuhusu swala zima la maadili kwa ajili ya ustawi wa familia.
Na mtazamaji, ni Lubunga Kakozi huyo, mtaalamu wa utafiti wa masuala ya maadili ambaye tumekuwa tukizungumza naye, walau kwa hayo machache tuweze kujifunza yale halisi yanayoendelea katika jamii yetu. Basi na shaka tutakapopata muda wakati mwingine tutakuwa naye kuendelea kuzungumza swala zima la maadili, ambapo kimsingi jamii yetu inapaswa kuwa na maadili ambayo ni sahihi ili nchi yetu iweze kuwa mahali salama pa kuishi. Kabla sijahitimisha, Kakozi, kama unalo la ziada ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu.
Wazazi hawa wenza wa ndoa kuwa makini katika kuisimamia ndoa na kutoa mafundisho ambayo yataleta tija kwa siku za baadaye kwa hawa wanafamilia wachanga ambao ni watoto wanaopewa, waweze kuongoza familia hasa kwa mifano. Manake sasa hivi kuna utandawazi na watoto nao wanataka waone yale ambayo wazazi wanafanya, lakini pia hata wenza hawa wenza sio kwamba wanakaa kimya unapofanya mambo yako, wanakaa kimya, wanajifunza kuona, je, kile unachokifanya kinaendana na yale ambayo huwa unawaeleza mara kwa mara na kuwaelekeza. Kwa mfano mimi tu niweze kutoa mfano wangu binafsi. Sisi wakati tunalelewa na mzee wetu alikuwa anatukanya sana juu ya swala la kudaiwa, na moja ya asa argument zake yeye alikuwa anasema, je, mmewahi kuona mimi nadaiwa hapa? Sasa kwa kuwa hatukuwahi kushuhudia yeye anadaiwa, basi na sisi tulikuwa tuna refrain, tulikuwa tunajidhibiti kudaiwa. Na hivyo hilo ni moja ya mambo ambayo huwa nayakumbuka sana, mafundisho yake mpaka sasa hivi naepuka sana hilo. Na niliwahi kumweleza mwenza wangu pia, nikamweleza kwamba mambo haya 1 2 3 sitaki, na sasa kumbe nina wajibu wa kusimamia hayo, ayashuhudie kwangu kwamba nilivyomwambia sitaki kweli nilikuwa nimemaanisha. Kwa vyovyote vile, kama tutafikia hatua hiyo ya kuhitaji usaidizi, mkopo, basi inabidi na yeye ajue ili tushirikiane pia katika kurudisha. Katika hilo nadhani familia inaposimama katika kweli na kuelekezana kwa uradhi, basi familia inasimama pia katika maadili na mambo mengine kama haya. Hiyo ndio rai yangu.
Asante sana Lubunga Kakozi. Mtazamaji, mimi naitwa Isaac Mwacha kutoka hapa Breez TV. Sina la ziada, nyuma ya kamera alikuwa ni Mwalimu Baraka. Sina la ziada, kwaheri kwa leo.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia Habari njema, na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.